Nilipokea taarifa ya Costa ambayo ilikuwa imetokea Dar es Salaam ambayo ilikuwa imebeba wanakwaya kupata ajali kwenye eneo hili la Kirinjiko. Watu watano wamefariki na wengine zaidi ya 20 wamejeruhiwa. Maiti pamoja na miili ya waliofariki pamoja na majeruhi wako hospitali ya wilaya ya Same kwa matibabu.
Alfajiri ya leo majira ya saa 10, saa 9:30 tumepokea majeruhi wa ajali ya Costa ambayo ilihusisha watu 25, na kati 25 waliofia kwenye eneo la tukio ni wagonjwa watano, wanaume wawili na wanawake watatu. Lakini pia hospitalini tulipokea majeruhi hao 20, na kati ya 20 wanaume walikuwa wanne na 16 walikuwa ni wanawake, na kati ya hao majeruhi watano walikuwa kwenye hali mbaya zaidi, ambao baada ya madaktari kuwaweka sawa imetulazimu kuwafanyia rufaa kwenda kwenye hospitali yetu ya kanda ya KCMC kwa ajili ya vipimo na matibabu zaidi.
Dada, nimetoka pale Momba vizuri, lakini cha ajabu kufika tu hapo steering iligoma.
Steering.
Iligoma ikanianza inanivuta sasa, ilipogoma nikawa najitahidi kuichezesha chezesha angalau irudi katika hali ya kawaida, haikukubali tena. Kwa hiyo kama imenivuta gari kule kulia kule. Eh, asante dadangu.
Pole sana. Mlilikagua gari lakini?
Eh, dada, nilikaguliwa gari.
Au mnabeba tu magari mnaondoka sababu ni biashara?
Hapana dada, ile Ile lilikaguliwa kwanza, gari lilifanyiwa service ndio likaanza safari ya kuja huku.
Kwa ujumla wake unajisikia tu?
Najisikia tu vizuri kidogo, ili bega tu ndio, lakini najisikia vizuri ndio.
Pole sana.
Nashukuru.
Ilikuwa ni saa ngapi kama unakumbuka?
Nashukuru. Yani hata sikumbuki.
Hata ukumbuke, lakini ilikuwa usiku sana.
Nimekuja kushtukia niko hospitali. Yani nimekuja kushtukia niko hospitali kwa kweli.
Ah, kwa hiyo hukujitambua.
Sikujitambua, si unajua tena kwaya mnapokuwa mnaimba labda saa ingine alafu mkichoka mnafanyaje?
Mshtuko. Mnalala.
Mnatulia. Kwa hiyo mimi nimekuja kushtuka niko huko hospitali.
Kwa kweli ajali ni mbaya sana, imetuumiza, imeondoa uhai wa watu watano. Bado naendelea kutoa wito kwa madereva wanapofika mipaka ya Same. Same kuna upepo mkali, lakini pia wanakuwa wameshatembea kilomita nyingi, kwa hiyo kuna uchovu. Niwaombe hata abiria wanaokuwa kwenye magari wawe pia macho, wakiona dereva analala wamshtue, kwa sababu hili eneo letu la Same pia lina upepo mkali. Barabara inaonekana ni nzuri tu hili eneo, lakini pana upepo mkali pia, lakini kuna kakona fulani ukiangalia ambako dereva asipokuwa mwangalifu inasababisha ajali. Kwa hiyo niendelee kutoa wito, maisha ya Watanzania yanapotea, hatujui hao walikuwa wanafanya shughuli gani, walikuwa wanaendelea na mambo yao, walikuwa wanaenda kwenye kumzika mwenzao.